Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu, ni wazi kwamba utakuwa na kumbukumbu nzuri kuhusiana na kuvuliwa ubunge kwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki anaitwa Joshua Nassary. Huyu alikuwa ni mbunge kijana kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na alivuliwa ubunge kulingana na kosa la utoro kule bungeni. Alishindwa kuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akalazimika kumvua nafasi ya ubunge. Alilalamika na baadaye kwenda mahakamani, lakini mwisho wa siku Tume ya Taifa akashindwa, na mwisho wa siku Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikatangaza kwamba lile jimbo liko wazi na uchaguzi utafanyika kunako Mei 19. Ninao taarifa mpya kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu jimbo hili la Arumeru Mashariki alilokuwa amelikamatia Nassary. Ni kwamba mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wa CCM mkoani Arusha anaitwa Bwana Pallangyo, yeye ameshinda kwa kishindo kinyang'anyiro cha kura za maoni ndani ya chama hicho kwa ajili ya kupata mgombea ubunge katika jimbo hilo. Uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo hilo lililokuwa likishikiliwa na Joshua Nassary wa Chadema umepangwa kufanyika Mei 19 mwaka huu baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma kutupilia mbali kesi iliyofunguliwa na Nassary ya kupinga kung'olewa kwenye nafasi hiyo. Spika wa Bunge Job Ndugai alitangaza jimbo hilo kuwa wazi baada ya Nassary kushindwa kuhudhuria vikao vitatu vya bunge mfululizo bila kutoa taarifa nyingine kinyume cha kanuni. Katika uchaguzi huu uliofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, wagombea 33 wakiwemo wanawake watatu walijitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi hiyo ya ubunge. Akitangaza matokeo hayo, msimamizi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa NEC, huyu wa CCM wa itikadi na uenezi ambaye pia ni mlezi wa chama hicho mkoani Arusha, Humphrey Polepole amesema kati ya kura 690 zilizopigwa, Dr. Pallangyo aliibuka mshindi kwa kupata kura 470. Polepole amesema mshindi wa pili ni wakili Dr. Daniel Pallangyo aliyepata kura 50, huku William Sarakia akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura 36. Amesema wamepokea wengine waliopata kura kuanzia 26 hadi 0, si kwamba hawana sifa za kuwa wagombea ubunge na kwamba kura alizopata mshindi wa kwanza si kigezo cha kumfanya awe mgombea wa CCM kwa sababu bado kuna vikao vya kujadili wagombea hao kwa majina yaliyotajwa. Wagombea wote bado wana sifa za kuwa wagombea ubunge kwa sababu vikao bado vipo vingi vya kujadili majina haya kwa kina, ikiwamo ni pamoja na kuchunguza kama mgombea aliyepata kura nyingi amezipata kwa njia halali. Naye katibu wa CCM wilaya ya Arumeru Shaabani Mdoe amesema wagombea wote walikubaliana na matokeo hayo, ambapo kila mmoja alisaini kuridhia kwa uchaguzi huo uliokuwa huru na haki. Aidha, amewataka wagombea hao wote wakati wakiendelea kusubiri vikao vya maamuzi kutofanya kampeni ya aina yoyote ile wala kuchafuana kwa njia yoyote, kwa sababu bado mchakato ni mrefu wa kujadili kwenye vikao vya ndani vya CCM. Mdoe ametoa rai kwa wana CCM wilayani humo kukubaliana na mgombea atakayeletwa kupeperusha bendera ya CCM baada ya vikao vya uteuzi kumaliza kazi yake. CCM haina mtoto wa mgongoni wala wa tumboni, wagombea wote ni sawa, hivyo ni waombe wana CCM wenzangu kuepuka kuwa na makundi wakati wa kampeni na badala yake washirikiane na uongozi kuhakikisha CCM inapata ushindi wa kishindo, alisema Bwana Mdoe. Akizungumza baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi huo, Dr. Pallangyo aliwashukuru wana CCM wote waliomwamini na kumpa kura nyingi zilizompa ushindi kwa kishindo na kwamba uchaguzi huo ulikuwa uhuru na haki. Na washukuru wana CCM wenzangu kwa kuniamini na kunipa ushindi wa kishindo. Uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki na kura zimehesabiwa bila changamoto yote na wagombea wenzangu wameridhia na kukubali kusaini matokeo ya uchaguzi, alisema bwana huyo Pallangyo. Katika uchaguzi huo ulinzi uliimarishwa ndani na nje ya ukumbi, lengo likiwa ni kuhakikisha hakuna makada wanaoingia kwenye eneo hilo ambao nao sio wajumbe wa mkutano huo mkuu. Kwa hivyo pointi ya msingi hapa ni kwamba mrithi wa mbunge Joshua Nassary kwa pale Arumeru Mashariki amepatikana, na ni wazi kwamba CCM inaenda kuchukua lile jimbo. Niamini mimi, CCM inaenda kuchukua lile jimbo kwa sababu Tayari chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimegoma kuendelea kushiriki kwenye uchaguzi ule, na kimetoa taarifa tayari rasmi kwamba hawatashiriki kwenye ule uchaguzi, na sio ule tu wa Arumeru Mashariki, la hasha, bali pia chaguzi ndogo ndogo hizi zinazofanyika, madiwani wanaojiuzulu, wa bunge na kadhalika. Na wanajiandaa zaidi kwa ajili ya 2020 kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo mwaka 2019. Na kama kuna taarifa nyingine yote wa Chadema walidai kwamba watatoa kama kutakuwa na yani maamuzi tofauti na yale ambayo walishatangaza kwamba hawatashiriki kwenye hizi chaguzi ndogo. Wanalalamika kwamba CCM inawachezea rafu na nini na nini, na mwisho wa siku ikawa hivyo ambavyo imekuwa. Na Joshua Nassary mwenyewe amekaririwa na vyombo vya habari akisema kwamba anaunga mkono maamuzi ya chama chake cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo hakuna shida yoyote, pamoja na kwamba chama kimesema kwamba hakitasimamisha mgombea na Nassary naye anaunga mkono, lakini akawa analia kutokutendewa haki na mambo mengine mengi, lakini mwisho wa siku ndo maamuzi na CCM ndo hiyo hapo inaenda kuchukua lile jimbo la Arumeru Mashariki, kwa sababu ni wazi kwamba kwa Arusha pale chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndicho ambacho kilikuwa mpinzani mkubwa sana wa CCM, na kuna namna ambavyo Chadema pia waliwasumbua CCM pale Arusha katika uchaguzi uliopita 2015. Na sasa hivi ndo vile Chadema, kwa maana kama hatashiriki kuna vyama vingine ACT, nilisikia Zitto Kabwe naye anasema anaungana na maamuzi ya Chadema, na Ukafu wenyewe walisema pia watakaa vikao na kujadili na kutoa maamuzi. Kwa hiyo mpaka ukiangalia kwa mtazamo wa haraka haraka kwa wale wanaofuatilia siasa, tayari unaona mwelekeo uko upande wa CCM. Na kwa upande wa Joshua Nassary anatakiwa asubirie mpaka 2020 kama atagombea tena ama Chadema watampa ridhaa, kuna mwingine atasimamishwa, basi tutasubiri, muda utaongea. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Kuhusiana na hizi issue za hamahama, kuna comment ambazo zinasema kwamba okay, kama Chadema na upinzani mnalalamika kwamba hawa madiwani, viongozi, wanachama wananunuliwa, ushahidi wa maandishi uko wapi?
Ushahidi? Mbona tulishatoa ushahidi?
Ushahidi nakumbuka
Alipeleka video. Achana kwamba na hiki tunachokizungumza.
mbali na hiyo
Tushapeleka video. Kwa nini tu kwa hatua ile ndogo? Kwa nini serikali au TAKUKURU walishindwa kuprove kwamba usahihi ama sio sahihi? Kwa nini? Sawa eh? Lakini cha pili ni ushahidi upi ambao wanataka tuutoe? Kama mtu anahama leo, serikali inayejinadi na kujinasibu inapambana na ufisadi, inapambana na rushwa, inapenda maendeleo, lakini serikali hiyo hiyo inamrubuni mbunge leo, anajiuzuru asubuhi, jioni anateuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Serikali katika uchaguzi huo, let's say Kinondoni hapa, imetumia 1.2 billion. 1.2 billion. Hivi ni zahanati ngapi? Kama huyo mbunge angeendelea kubaki kwenye chama chake, akaendelea kuunga mkono shughuli za kiserikali zinazofanyika, kwani kitendo cha mbunge kuhama Kinondoni ama Ukonga, unajiuliza Ukonga imebadilika kuwa London? Kinondoni imebadilika kuwa New York? Monduli imebadilika kuwa labda Geneva? Labda tuseme kule Simanjiro imebadilika kuwa Paris. Kwamba tunategemea tuone impact ya mtu anapounga juhudi. What the impact? Kwa tunachotaka kuhakikishia Tanzania, ushahidi ambao hauhitaji sayansi, hauhitaji usomi, ni hiki ambacho kinafanyika. Yaani hii ni sawa na ni biashara ya bidhaa, si ndio eh? Yaani wewe poteza ubunge, si tukupe ubunge. Yaani it's like a barter trade. Yaani sijui ni bidhaa ya namna gani, not tangible, yaani haigusiki, you can't touch, lakini yani huwezi ukagusa, lakini ni fact ni kwamba ni biashara inayoonyesha kwamba mnabadilishana, kwamba you lose your position, we give you in another hand. Sawa eh? Ndicho kinachofanyika. Sasa hiyo si rushwa. Unataka rushwa tuzungumze katika lugha ipi? Kwamba hata michakato ndani ya chama chao, kwa maana ndani ya CCM ya kawaida watu kupiga kura za maoni hawafanyi, kwamba huyu akishapita amekubali, wanamfanyia endorsement, anakuwa candidate wao. Tunakwenda kwenye uchaguzi, do or die, hook or crook, wanahakikisha kwamba CCM wanashinda. Tumepambana, wananchi wanafanya maamuzi. Nimekutolea mfano wa box kuibiwa Kinondoni. Nimetolea mfano wale wasimamizi wa uchaguzi wale wenyewe ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wanatolewa huko na ushahidi upo wa picha zao kwenye mitandao yao ya kijamii.
Kwa hiyo hicho ambacho kinazungumzwa au kuwa tweeted katika mitandao kwamba hatujatoa ushahidi, ni ushahidi upi Watanzania wanaotaka? Hata yeye mwenyewe tu rais anawaambia kwamba njooni, ni ushahidi upi? Yaani njooni tuwashushe mizigo, njooni tuwape nafasi ya kugombea. It's very shame, ni aibu.
Lakini rais hapo hapo, Mheshimiwa Sospeter, tunaenda taratibu mimi na wewe. Nafurahi unanijibu vizuri na mimi nikupe unijibu maswali yangu. Rais ni mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ana haki ya kushawishi watu waende CCM.
Kushawishi ni kupi? Yaani wewe ni mwenyekiti wa chama na ni rais wa nchi, unayezungumza maendeleo. Ni rais wa nchi ambaye unayezungumza kwamba tunapunguza matumizi ya serikali. Kwa mfano rais alipoanza kwa mbwembwe nyingi sana, akasema nitapunguza baraza la mawaziri, likafika sijui mawaziri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.